Kutambua makosa ambayo umemkosea Mungu ni jambo la muhimu sana sana katika maisha yako. Uko pale ndugu mpenzi mtazamaji, uko pale unanisikiza, ukaweza kutambua. Ukumbuke ni wewe tu mwenyewe unaweza kujua ni nini uliweza kukosea Mungu, ni nini kile ambacho umeweza kufanya ukamkosea Mungu wako. Mwaka huu ambao ni mwaka wa 2023, ninakusihi kwamba ukaweze kukaa chini ukajiulize, katika mwaka huu umekuwa ukiomba mwaka uliopita, mwaka huu umeanza kuomba na hujaweza kutambua ya kwamba mwaka uliopita umekuwa kikwazo kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenda mambo ambayo hayakumfurahisha Mwenyezi Mungu. Na kusihi mwaka huu ambao ni mwaka 2023 ukaweze kutambua mahali ambapo uliweza kumkosea Mwenyezi Mungu na ukarekebishe. Jinsi mwana mpotevu aliweza kutambua, aliweza kuhangaika, akahangaika, akafika mahali akatambua ya kwamba mwaka huu nimeweza kutambua mahali ambapo nimeweza kosea baba yangu. Nawe nakusihi tu kwa mwaka huu, ukitaka kufaulu katika maisha yako, ukitaka kufaulu kwa kile jambo ambalo unataka kulifanya, usije ukaanza tena kulia ukisema tena mwaka huu umeisha, nilimuomba Mungu, nilimuomba baba yangu akaweza kunisaidia, akaweza kunibariki, akaweza kunifungulia mlango, lakini hakusikia. Ukaweza kutambua. Wakati utatambua ni wapi uliweza kukosea Mwenyezi Mungu, Mungu atakuwa anafungua njia, Mungu atakuwa anakusamehe, Mungu atakuwa anakupea urejesho mpya. Mungu ni wa kusamehe, Mungu ni wa kubariki, Mungu atakuwa anakujalia na kukuwezeshea. Kumbuka tu kufuatilia mambo kama haya katika mtandao huu. Wakati unaandika jina Dr. LJ Media, utakuwa unabarikiwa sana sana, na kusubscribe na kulike na kushare na wenzako. Nami ukiniita tu Omwana Enoch, Mungu atakuwa anakubariki. Mungu jalia mtazamaji na msikilizaji huyu akaweza kujifahamu na ukaweza kumbariki. Kwa Yesu nimeomba.